Paula ile pisi mwanangu. Oh, mimi nakwambia Paula ilikuwa crush yangu mwanangu. Mimi nakwambia Paula ilikuwa crush yangu mwanangu.
Mimi nakwambia Paula ilikuwa crush yangu mwanangu.
Alikuwa crush yako.
Toka inasoma olevo crush yangu naikubali.
Paula alisema kwamba Vanny Boy ana pua kubwa.
Wewe alikuwa kamzozo.
Pua mbaya.
Anakuwa mbaya, kwani uongo?
E bwana, mambo vipi? Naitwa Jadu TY again na hii ni Nia TV imeitika tena kwa upande mwingine. Tupo hapa kwa ajili ya kumwongelea Mr. Rayvanny Boy, Paula Kajala pamoja na Marioo, bifu ambalo linaendelea na migogoro ambayo inajitokeza. Maisha yamekuwa magumu sana hadi watu wanatafuta kiki katika mitandao. E bwana, mambo vipi?
Kama mwanangu.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Yamex OG.
Ili swala la Paula kumuingiza mwanaume katika tenti lake location, alafu na yeye isitoshe ni mpenzi wa mtu, wewe unalipokeaje kwa upande wako?
Kwa mimi naona unyama kwa sababu wanachangamsha game. Yaani game inachangamka sana, yani wanakuwa wanachangamka.
Anachangamsha game. Kwa mfano wewe ndo ungekuwa Mr. Marioo, sawa? Unamuona mpenzi wako ameingiza mwanaume katika tenti na hujui kinachofanyika mule ndani, uweza anapiga story au wana enjoy mapenzi kwa upande mwingine, sijui. Umeona? Wewe ungejisikiaje kama wewe ndo ungekuwa Mr. Marioo?
Kama mwanaume mwanangu, hiyo lazima u catch feelings, yani lazima ukasirike. Haiwezi kuwa unyama hata siku moja.
Sasa kwani unamtetea Vanny Boy kuingia kwenye tenti la mchumba wa mtu?
Sio kama anamtetea, ila ukiangalia tena Vanny Boy naye amezingua kiasi fulani. Yaani amezingua pakubwa. Yaani
Sikuchangamsha game.
kuna time wanachangamsha game, unajua hizi kikikiki nini wana hizi stand na nini, game inachangamka hapo. Hivyo yani mziki unauza nini nini fresh. Sisi tunakubali tu game inachangamka, ma social media tukienda kule oya oya ngine tunakuwa tuboeki. Maisha yenyewe mwanangu yapo serious.
Yeah, alafu nasikia Vanny Boy akasema bwana Paula ana mdomo mkubwa. Hivi unavyomwona Paula ana mdomo kweli mwanangu?
Paula ile pisi mwanangu. Oh, mimi nakwambia Paula ilikuwa crush yangu mwanangu.
Alikuwa crush yako.
Toka inasoma olevo crush yangu naikubali. Naifuatilia kichizi. Ile mimi naikubali since then, since way back. Kwa hiyo akisema hivyo mimi yani kwa kweli hainiingia akilini.
Haikuingia wakati wewe unaona mtoto nepe nepe.
Oh, Paula pisi. Wewe mwenyewe unaonaje mwanangu?
Vipi kuhusu pua ya Rayvanny? Maana Paula kaikandia kinoma pua ya Rayvanny mwanangu, afu nashindwa kuelewa.
Wale bado wanapendana, wale wanapendana wale. Wale hamna jambo pale, wanapendana. Mimi nakwambia mwisho wa siku akitoka Marioo anarudi tena Vanny Boy.
Kwa unamshauri nini Faima?
Mimi Faima pale aendelee tu kushikilia nini, aendelee kukaza nini, kukaza.
Aegeshe nguzo.
Mimi najua pale Paula anarudi. Pale Paula anarudi. Alafu pale nini? Pale nahisi hata Vanny Boy ana nini, anapasha kipolo pale.
Anapasha kipola, anapasha makabichi.
Pale Yani pale anapasha kipolo.
Kwa hiyo Marioo anavyosema, oh sipashagi makabichi, anazingua wana analipasha.
Marioo anasema Marioo na yeye ni Mnyamwezi. Si unajua sasa hivi yupo wote. Sasa hivi kila top 10 ya magoma nini yumo. Kwa hiyo yupo wote. Kwa hiyo bebe lazima zinini? Ziwake lazima zimuendee sana. Kwa hiyo nini wakati wake kwa kweli.
Kweli.
Live mwana.
So Faima kwa sasa ashikilie nguzo, lakini akiangalia ustaarabu mwingine wa mtoto wake.
Ndo hivyo mwanangu, ndo hivyo. Ndo hivyo. Ila kikubwa sisi tunafurahi tu, game inachangamka. Unajua hizi kikikiki hizi.
Yeah, ndo mziki, yani ndo maisha ya sanaa.
Sema wenyewe wasijisahau tu, wenyewe wasijisahau hivyo tu, yani wasijisahau kabisa.
So ili swala la kupasha makabichi kwako lipo sawa,
Hili swala sio sawa upande mwingine.
ila kwa upande mwingine sawa.
Upande mwingine sawa kwenye kama ndo hivyo kwenye kunini kuchangamsha game fresh. Lakini pia kwa upande mwingine tena ndo hivyo nani Paula na yeye mieyusha bado mdogo, unajua yule. Yule bado mdogo. Inabidi ya nini azingatie vitu vingine na nini. Aachane na nani pia. Wanaume wengi aachane nao.
Nao.
Na atafute tu bebe mmoja kama ni kwa Marioo fresh. Sisi tunakubali tu Wanyamwezi.
Kweli mwanangu umetisha sana but majina kamili ulisema unaitwa nani vile mwanangu?
Asante mzangu Ya Max OG.
Ya?
Ya Max OG.
Umetisha sana. Sema Nia TV imeitika tena mtaani.
Nia TV imeitika tena mtaani. Peace.
Ah, okay.
Labda mimi niseme tu kitu kimoja kwamba mimi naonaga wasanii siku zote ni watu wa drama. Kwa hiyo mimi drama zao naangalia naziacha huko huko. Kwa hiyo yeah, hivyo.
Kwa hiyo swala, yani turudi katika maisha ya kiuhalisia sasa. Marioo, wewe ndo Marioo, Kajala mkwe wako.
Yeah.
Wewe ungepata nafasi ya kusubutu kuspend time na mkwe wako, kudensi akiwa mkwe wako yupo tupu tupu,
Sometime mwenyewe unyamwezi tu, si unajua, unyamwezi tu sometime.
uvimbaji mwingi,
Yeah, si unajua.
au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa wewe sasa ndo mkwe, sawa, unaweza ukacheza na mke wa mtoto wako, yaani ukawa unajiachia muda huo mkwe wa mtoto wako kala kinini nini, wewe mwenyewe umekula umevua shati, jamii itakupokeaje wewe kama wewe?
Unajua sometime huwezi, hautakiwi kuishi kwa watu, kwa yani kuangalia watu kwamba watu watasema nini sometime. Unatakiwa uishi kama wewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naona unyamwezi tu.
Unafagilia vitu kama vile, yani ni unyama.
Unyamwezi, unajua, yeah, of course.
Vipi kuhusu Paula mtoto wake Kajala, yani anavyomuingiza mwanaume ndani afu ana mpenzi mwingine, hilo swala wewe kwako unalipokeaje?
Paula Kajala uongo. Ndo kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba wasanii siku zote ni watu wa drama, yani drama ni yeah, hivyo.
Inawezekana zile pale zikawa drama. Kutisha sana.
Yeah, hamna.
Umetisha sana mwanangu. Majina umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Max Adexa mwanangu.
Umetisha sana. Sema Nia TV imeitika tena kitaani.
Yo, Nia TV imeitika tena kitani.
Bwana, nia yetu si complete size mtu bali ni kuweka sawa hipi na sawa si hipi. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Jadu TY
Ah, Paula. Paula naye analeta mahusiano yule mwenyewe.
analeta
Mahusiano yani kama mzigo fulani hivi, sio unaelewa?
kama anazingua fulani.
Ah.
Kwa hiyo baada ya conflict ile kujitokeza, Paula alisema kwamba Vanny Boy ana pua kubwa. Vanny Boy ana pua kubwa kweli mwanangu? Wewe kwa wewe unavyomuona.
Wewe unaionaje ile pua?
Mimi nakuuliza wewe unaionaje?
Wewe ile pua kamzozo.
Pua mbaya.
Eh, anapoa mbaya kwani uongo?
Vanny Boy mwenyewe pia akaongelea kwamba Paula ana domo. Kwa jinsi unavyomuona mwanamama Paula, mrembo,
Ah, Paula domo ana.
domo ana. Yaani hata ikitokea wewe umekutana naye kwa mara ya kwanza, yani utamchana ukweli, Paula wewe domo huna.
Ana mdomo. Ah, hayo bonge la pesa si unaelewa? Wewe unaona mzigo ule wenyewe ule.
Wewe mwenyewe pia umeelewa.
Eh, mimi nimeelewa.
Au si?
Eh.
Kwa mfano ingekuwa ni wewe hapo, wewe ndo Marioo, unamwona mpenzi wako yupo sehemu na mpenzi wake wa zamani.
Ehe.
Umeona muda wa interview usiku wa manane wameingia katika tenti. Wewe kama wewe ungejisikiaje?
Ah. Uchungu lazima uwepo na kwaja kiume kama hivyo ile. Alafu mshaachana dakika ya mwisho si mnaelewa?
Uchungu lazima uwepo.
Eh, ah. Sasa yaani kiume ushaachana naye. Hapo kutana naye kama hivyo ile inakuwaje mfano?
Kwa hiyo kitu alichokifanya Paula amekosea.
Kakosea tena sana.
Vipi kwa upande wa Rayvanny, yeye ana mpenzi wake kwa sasa Faima wamerudiana. Alafu anaonekana yupo katika eneo kama lile pale, alafu ni baba wa mtoto isitoshe. Wewe kama wewe unamtafsiri vipi ndugu yetu Rayvanny?
Ah. Ah, ile nani yake mimi sikuiona ile.
Hujaiona?
Eh.
Hujaiona
Yaani hiyo nani hilo sikuliangalia ile tukio hapo ile sasa.
kurudiana na Faima?
Kurudiana. Kuyo, yaani itafsiri vipi si unaelewa? Ah, ile. Ah. Mimi nakaushia tu.
Na akaushia.
Eh, navuka.
Una usemi juu yao.
Sina usemi juu yake.
Ila kusema kweli Rayvanny ana pua kubwa.
Ah, pua lazima wewe bonge la pua kwani uongo?
Faima hana mdomo.
Ah, mdomo. Ah, yule mdomo wa kawaida tu.
Kwa hiyo swala la mahusiano kwa Marioo na Paula, wewe unavyoona kama wewe kwa maoni yako linapaswa kuendelea ama linapaswa kusitishwa kwa sababu mwanamke mwenyewe haeleweki na Paula
Marioo na nani? Marioo na Paula. Ah. Sawa, uone Paula mtu mzima. Ah, Paula akupe Paula. Hapa sawa, endelee tu mbona kibabe.
ya kibabe? Mahusiano yaendelee.
Endelee tu.
Umetisha sana mwanangu, unasema anaitwa nani?
Spaki ka spaki.
Spaki ka Spaki.
Eh, spaki.
Umetisha sana. Sema Nia TV imeitika tena mtaani.
Au sio?
Yeah.
Nakubali.